Mimi nataka Busia musalishe ekari 10,000 ya mchele, ndio tuwache kulete mchele kutoka nje, tupate mchele kutoka Busia, mulishe Kenya na mulishe Busia. Mtafanya hivyo? Na mimi nimekubaliana na huyu gavana wenu, mimi nakuja hapa kwa hiyo mradi. Huyu Otuoma nimekubaliana na yeye, nakuja hapo next week, next month, hiyo mwezi wa pili mimi nakuja kuanzisha hiyo mradi upya, kwa sababu nilikuwa nimetengeneza hiyo mradi wakati nilikuwa waziri wa kilimo. Hawa watu wa rege wakakuja wakakoroga mpaka ikaharibika. So sasa nimepanga tena. Tunaelewana jameni? Na sio hapa Busia peke yake, tunapanga mambo ya kilimo ya mchele kule Mwea, tunapanga ingine kule Bura, tunapanga ingine kule Tana River, kwa sababu tunataka tuzalishe chakula ili tuweze kuondoa njaa katika taifa letu la Kenya. Na wakulima ndio watakuwa watu wa kipaumbele kutusaidia kuzalisha chakula. Watu wa Busia tumekubaliana jameni? Tumekubaliana. Mambo ya stima, huyu huku Kaunya na hao wabunge wenu wameniuliza, wameniambia, unajua huyu huku alikuwa anaitwa Oku. Huyu Oku Kaunya alikuwa DC huko kwetu wakati nilikuwa nang'ang'ana na siasa nikiwa mjumbe, si namna hiyo? Lakini sasa amekuja akanipiga chenga hapa, akaenda kwa kitendawili, mimi nikakuwa rais. Sasa unaona ile hasara amepata. Lakini mimi nasikia nyinyi ndio mlimpeleka huko, nyinyi ndio mlimpeleka huko, mtamrudisha afanye kazi na mimi ama aendelee na kitendawili? Ati afanye na mimi? Hebu nione wale wanasema afanye na mimi. Sasa wewe huku Kaunya unasikia sauti ya wananchi ndio sauti ya Mungu. So mimi nataka niwaambie hivi, tumekubaliana ya kwamba vile vile tupange ajira ya hawa vijana. Vijana muko? Vijana muko? Sikizeni ndugu zangu vijana. Shida ya Kenya kubwa ni hawa vijana wako wamemaliza shule hawana ajira. Wengine hata wako na certificate, diploma na degree hawana kazi. Ni kweli ama si kweli? Na mimi niliwaambia kazi kupatikana lazima ipangwe, na ndio sababu nimeweka mipango mara nne. Ya kwanza nimeweka mpango ya housing hapa Busia, vile tunafanya Kenya mzima. Saa hizi nikiongea na nyinyi, vijana 120,000 sehemu tofauti tofauti ya Kenya wanafanya kazi kwa program ya housing, na mimi narudi hapa Februari kuanzisha program ya housing ya hapa Busia. Hapa Busia nimepanga tunajenga nyumba 5,000 na tunahitaji vijana 10,000 wa kufanya hiyo kazi. Vijana wa Angurai muko? Muko tayari kwa hiyo kazi? Si tulikubaliana kazi ni kazi? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Eh? Si tulikubaliana kazi ni kazi? Sikia, kwa hiyo mpango ya housing tuko na kazi ya architect, tuko na kazi ya engineer, tuko na quantity surveyor, tuko na plumber, tuko na electrician, tuko na carpenter, tuko na mason, mpaka mtu ya mkono. Wewe sasa utashindwa kujipanga hapo? Kama hata wewe si architect unajipanga na ile inatoshana na wewe, ama namna gani watu wa Busia? Na mbali na hiyo, tuko na watu wengi wanafanya kazi huko kwa makampuni ya kutuletea simiti. Tuko na watu wengi wanafanya kazi huko kwa makampuni ya kutuletea chuma. Tuko na transporters hapo katikati, hata tanboy wako, hata madriver wako, hata wale transporters wako. Tunataka kupanga ajira hawa vijana wachipate, wako na mambo ya mapato yao, wajisimamie na wasimamie familia zao. Vijana, mko tayari? Jambo la pili, mimi nimeenda Marekani, nimeenda Ulaya, nimeenda Ujerumani, nimeenda Ufaransa, nimeenda nchi nyingi, na wamekubali kutupatia nafasi ya ajira ya vijana. Nyinyi vijana mko tayari? Na ndio sababu nataka mnisikize kwa makini. Ndio sababu tumebadilisha sheria ya CDF. Huyu mbunge wenu na wabunge wa Kenya nimepeleka sheria mpya kule bunge ya CDF, wamebadilisha sasa kila ward, kila nini, Tutakuwa na ICT hub, mahali tutawapangia ajira ya digital jobs. Pale kwa ICT hub kupitia mtandao, wewe kijana wa Angurai unaweza kuwa hapa Angurai kwa ICT hapa Angurai, lakini unafanya kazi kampuni iko Marekani na unalipwa na dola. Na sio lazima uchanue nywele ama kuvaa tai, lazima bora unajua kufinya kompyuta. Sasa nyinyi tuache kusumbuana bwana. Huyu mjumbe wenu atajenga ICT hub. Mimi nitaleta kompyuta kwa ICT hub na kulete fiber optic hapa. Wewe kazi yako ni kwenda kufinya kompyuta upate dola. Kazi kuisha. Sasa kila mtu afanye yake. Nyinyi mtashindwa kufinya kompyuta mpate kazi? Mtashindwa? Sasa ukishindwa sasa mimi sijui nitakusaidia namna gani. Sijui kama tunaelewana jameni. Tuko pamoja watu wa hapa Angurai? Tuko pamoja? Mutajipanga? Mutajipanga? Vile vile mimi nataka mnisikize vizuri. Hapa Busia vile vile tunajenga County Aggregation and Industrial Park. Huyu Otuoma ameweka milioni 250, nimempatia milioni 250 tujenge County Agricultural Industrial Park yenye tutaweka value addition, tutaweka manufacturing, tutaweka agroprocessing ya mazao ya watu wa Busia, tupange ajira yenu na tuhakikisha kwamba mapato zaidi inapatikana kwa mfuko ya wakulima. Vile vile huyu Otuoma amekuja akaniambia pia tuweke hapa special economic zone. Kwa ile economic zones, special economic zones 5 Kenya, moja iko hapa Busia. Tayari nimeweka milioni 500 na kuja kuianzisha nikirudi hapa Busia. Saa hii procurement inaendelea. Kwa sababu vile mnaona kule Athi River iko special economic zone, kuna vijana wanafanya kazi pale karibu 30,000. Tunaweka special economic zone ingine hapa Nasewa, hapa Busia. Nyinyi mjipange, nyinyi vijana, mko tayari? Mko tayari? Kwa sababu tunataka kupanga mambo ya exports, tunataka kuongeza ile exports ambayo inatoka Kenya ili tuhakikishe ya kwamba tunapata dola, tunapata pesa zaidi, tunaongeza uchumi wa Kenya, tunafukuza umaskini na tunapunguza madeni. Nyinyi mnanielewa jameni? Leo mimi nimefika hapa kwa sababu ya mambo yenu ya maji. Mimi nilisimama hapa nikawaambia tutaweka maji. Si namna hiyo? Hapa Malakisi tuliwapatia milioni 650 wakati nilikuja hapa nikiwa deputy president. Si namna hiyo? Lakini hawa watu wa rege wakati walikuja wakanikimbiza kimbiza, hiyo mradi yote ikakwama. Nimerudi for the last 1 year, nimeikalia, sasa imekamilika. Na nimekuja kuifungua rasmi. Sawa sawa. Pale maji sasa tunatoa pale Malakisi, itakuja hapa Angurai. Itaenda Kocholia, itaenda Malaba, itaenda Kimaeti, itaenda Muyanga, itaenda sijui wapi. Dunia ile yote ile. Hiyo maji tumeweka mfereji kilomita 73 mfereji ya maji. Lakini hawa wabunge wenu, huyu mbunge wenu na huyu governor wameniambia hiyo maji bado haijafika kwa manyumba ya watu wengi. Si ni kweli? Sasa niko na maneno na huyu chairman, huyu Imoite huyu. Si mnajua? Huyu John Imoite mlimzimia taa, lakini sasa nimempanga kiasi. Sasa yeye ndio chairman wa Lake Victoria North, ndiye anapanga hii mambo ya maji. So nimemwambia huyu Imoite, sawa sawa, tutawaongezea milioni 200 ya kusukuma maji ifike kwa manyumba yenu. So itapangwa procurement maybe another 2-3 months, tarudi hapa kuianzisha rasmi, alafu kabla ya mwisho wa mwaka huu maji itakuwa imefika nyumbani kwenu. Tunaelewana jameni? Ama mnatakaje nyinyi watu wa hapa Angurai? Tuendelee namna hiyo? Tuendelee namna hiyo? Ati? Sasa wewe unaniharakisha, umesikia mimi niko na haraka ya kwenda wapi? Siwacha nipange pole pole. Na nikiamua kulala hapa utafanya nini?
Ama si mimi naweza kuamua kulala hapa? Simaona hii sura yangu ni kama tu ya Wateso. Hii weusi mimi niko naye karibu inakuwa blue kama yenu. Ama namna gani? So sikizeni maneno ya stima. Huyu jamaa ameniharakisha ati niseme mambo ya stima. Sijui ametumwa na nani. So anyway, wacha niwaambie mambo ya stima. Maneno ya stima tumekubaliana na hawa waheshimiwa wenu. Ule governor walinitembelea na hawa wabunge, tumekubaliana ile program ya last mile ambayo tulikuwa tunatumia kusukuma stima ifike kwa manyumba ya wananchi. Si namna hiyo? Ilikuwa imekwama. Unajua ile watu ya rege walikuja wakazungusha rege hapa, sijui BBI, kazi ikaharibika. So hiyo program nimeipangia tena. Sasa hapa Busia mwaka huu tumewapatia 1.1 billion ya kusukuma stima ifike kwa manyumba 16,000 ya wananchi wa hapa Busia. Na hawa wabunge wenu na ma MCA watatuambia ni kona gani iko na matatizo, ndio tuweze kufikisha stima kona ile, tuweke mwangaza, ndio tufukuze shetani. Nasikia shetani anapenda mahali iko giza ama nini? Eh? Ni namna hiyo? So hiyo mpango tuko naye. Ile ingine ya community health promoters tumepanga na waheshimiwa wenu, tunataka kupanga ili mambo ya afya, ndio mnasikia tuko na sheria mpya, tuko na community health promoters hapa Busia 2,200, tuko na community health promoters 100,000 katika taifa letu la Kenya. Mpango yetu ni kuhakikisha kwamba afya inafikia kila mwananchi, na wale watu ambao wamekuwa wakilipa CDF 500 katika sheria mpya tunataka tuwapunguzie ije 300, na wale ambao hawana pesa kabisa ya kulipa katika sheria mpya tutawalipia kama serikali ya Kenya, na tuhakikishe ya kwamba hakuna mtu tena atauza ng'ombe yake ama mali yake ati anaenda kulipa bili ya hospitali. Bili ya hospitali, hata ile ugonjwa saratani, cancer, diabetes, hypertension, ile iko na kisirani na ile iko na kiburi mingi, hata hiyo sasa tuko na hazina maalum ya kuhakikisha kwamba tunalipa ile gharama ya hospitali ya hizo magonjwa. Nyinyi mnanielewa? Alafu kuna watu wanasema ati tusiendelee na hiyo mpango. Tuendelee ama tusiendelee? Na hii program ya housing ya hawa vijana wapate ajira, tuendelee ama tuendelee? Unajua hii Kenya iko watu na kiburi na madharau sana. Mtu ako na kazi, ako na gari kubwa, ako na mshahara kubwa, ako na comprehensive insurance, anapinga ati huyu asipate yake kidogo. Sio ni mambo ya shetani jameni? Watu bure kabisa. Lakini mimi nitawakalia ngumu. Hawa watapatana na mimi. Ama namna gani? Tuko pamoja? Kwani sasa nyinyi mnafikiri nitanyamaza ati watu wakalie Wakenya wengine? Ati kwa sababu wako na pesa? Ati kwa sababu wanaweza kununua wakili? Ati kwa sababu wanaweza kuhongana kotini? Aha, hiyo haiwezekani. Sijui kama tunaelewana watu wa Busia. Si ndio? Kwani jameni, niwaulize watu wa Angurai. Si heri tuwe na Kenya Wakenya wote wanajivunia kuliko ati Kenya wachache wanajivunia, wengi wanavumilia. Hiyo ni Kenya aina gani? Hiyo ni Kenya imepitwa na wakati. Na wakati tulisema tunapanga mambo ya watu wa chini tuwainue, we meant every aspect of it. Na ndio sababu tunasema yule mtu ambaye hana uwezo wa kulipa gharama ya NHIF, serikali ya Kenya itamlipia, so that we can lift every Kenyan. Ama namna gani jameni? Tumekubaliana? Watu wa Busia tumekubaliana? Mimi nataka niende nifungue hii maji mkunywe. Si namna hiyo? Nipange hivyo? Nipange hivyo? Ati? Yaani sasa nyinyi mnataka maneno yote tuseme, kwani mmeambiwa siwezi rudi hapa tena? Si mimi nitarudi? Mnasema niseme ya county. Mnatakaje kwa county? Mnataka mtu ya kuwa governor? Ama mnataka nini? County ya? Oh, county ya Teso. Sasa hii aki nyinyi mko na kibarua, nyinyi mnanipatia kibarua.
Lakini sasa nyinyi watu wa Teso, hata nyinyi mnionee huruma saa zingine, kwa sababu ile kazi yote mnanipatia mimi nafanya. Hii lami mlisema niweke, nikaweka. Maji ndio hii nimeweka. Sitima nimezungusha. Chemasiri TTI nimetengeneza. Nikiwauliza tu kura moja mnanifanyia maneno. Hapana, hapana. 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 Mimi naona sasa nyinyi, wacha niwaulize. Wacha niwaulize. Nyinyi wakati mnataka mtu ya kufanya kazi mnatafuta Ruto. Si ndio? Lakini siku ya kupiga kura mnapigia mwingine mwenye hafanyi kitu, hajajenga chochote. Lami hajajenga, mimi ndio nimejenga. Sitima hajaweka hata nyumba moja, mimi ndio nimefanya. TTI mimi ndio nimefanya. Mambo hii yote mimi nimefanya. Mimi naona nyinyi hamtaki mtu ya kufanya kazi. Mnataka tu mtu ya kitendawili. Tibim, tialala, ria, oh. Mambo ya bure. Sasa wacha mimi niwaulize. Mmekubali tutafanya kazi pamoja safari hii? Nyinyi mkinidanganya siku hii nitawashtaki kwa Mungu nyinyi. Tutatembea pamoja? Hebu nione wala anasema tutatembea. Haya, wacha niende nipange basi hii ya county. Hii ya county iko na kibarua, lakini wacha niende ning'ang'ane nayo. Sawa sawa. So otherwise mimi nawapenda sana na nawatakia baraka ya Mungu jameni. Wacha nipatie gavana wetu, wewe gavana na deputy wake msalimie wananchi. Ngoja kwanza nianze. Wacha nianze na Papa wa Roma. Tuko hapa na Mheshimiwa Moses Wetangula, spika wetu wa bunge, awasalimie.
Ndugu zangu wa Ng'uraya, mjambo? Emu ya Koriae, Mulembe. Si mimi najua mimi nilikuwa jirani yenu hapa nikiwa mbunge kwa miaka mingi, na kazi zote tulikuwa tunafanya pamoja. Sasa mimi nimepanda kule Nairobi, nafanya na rais nikisimamia bunge. Yale yote amesema, pesa za kuleta mashinani zinapitishwa kwa bunge. Akina hawa Mary Emase, akina Kaunya hawa, niko na Kimani Ichung'wah, kiongozi wa wengi wote ako pale, ataongea. Ile kitu tu tunawaomba ndugu zangu wa Ng'urai, ndugu zetu Ateso na Waluhya, Wabukusu wa hapa, muwe kitu kimoja, tukae kama wandugu, muzidi kuwa familia moja. Mteso anaoa Mbukusu, Mbukusu anaoa Mteso, tunaleta jamii pamoja. Jambo la pili, hii maji tunaleta lazima tuyatumie, tuvuke ng'ombe, tuwe na kuku na tuzalishe mali. Jambo ya tatu, hapa Busia na Bungoma tuna mvua ya kutosha. Rais Ruto ameteremsha mbolea mpaka 2500. Wakati wakulima tuzalishe chakula, tusaidie Wakenya wengine ambao hawana chakula. Jambo langu la mwisho ni kuwaomba nyinyi jamii ya Iteso. Tulizunguka hapa sana, kura zingine zikaenda huku, zingine huku. Next time niliwaambia hapa Malaba, ninagonga mlango, msipofungua tutasukuma mpaka tuingie. Tukae pamoja kwa sababu you are our brothers and sisters, we cannot stay apart from each other. Asante sana, Mungu awabariki.
Wacha patia huyo mrembo anaitwa Mary Emase, mbunge wetu wa Teso South, awasalimie.
Asante. Emri okolie. Emri okolie popote. Hamjambo watu wa Ng'urai. Mheshimiwa Rais, mimi sitasema mambo mengi. Umesema yote. Nilikuja hapa na Arthur Odera 2013, tukazunguka, tukawaomba. Ugeule tosakitere kwa pena mnemesho akoroka kura kaloke rais. Mere tukemejaribu juzi, lakini sasa leo hii Si tumetengeneza? Si sasa sisi zote tumeamua tutakuwa pamoja. Alafu tushikane na Mheshimiwa Babu kule chini na Mheshimiwa PS Susan na kina Masombo kule chini, sisi zote. Si hizi kura Busia yote tutaweka kwa debe. Sasa nyinyi vijana, kazi kwenu. Si college ya Kamasiri iko hapa?
Eh?
Si tuende tujifunze hii kompyuta?
Okay.
Si iko Kibit? Hii kazi zote rais anazalisha, lazima ukuwe na zile stakabadhi upate ile ujuzi, si ndio? Alafu kule South sisi tumeanza kuregister wale watu wako na courses katika ofisi ya CDF. Ndio wakati kazi inaanza kwa kaunti, mimi nashirikiana na gavana, tunashirikiana, tunajua kina nani wako na kosi ya mason, kina nani electrician, kina nani wamefanya engineering, ndio tuwapeleke mpate kazi, sawa sawa. Kwa hivyo tutashirikiana na Kuka Unya tufanye kazi as a team. Hapo katubarikana matekom. Ebeke bongo tabautan mere. Na bautan ya 100%. Tunakubaliana? Wangapi wamekubaliana ni about?
Asante.
Asanteni sana, Mungu awabariki.
Aya. Wakati lete patia wakati microphone inaenda pale kwa wale wadosi hapa, mko na soko, si namna hiyo? Hiyo soko mimi nimekubali, nitawawekea milioni 50 tutengeneze soko hapa, soko mzuri, si namna hiyo? Na tayari procurement inaendelea ya kujenga hiyo soko, na mimi nataka nihakikisha kwamba hiyo soko ni soko ya kisasa, au wamama mboga wasikuwe wanafanya kazi mahali hakuna usafi. Pale kutakuwa na mataa, pale kutakuwa na usafi, pale kutakuwa na cold rooms, ndio tuhakikisha kwamba dunia hiyo inasonga mbele, si namna hiyo? Tumekubaliana? Pale niko na Arthur Odera na Deputy Governor na Governor wetu Bwana Otuoma. Wewe Deputy Governor, zungumza dakika moja, patia dosi yako.
Mheshimiwa Rais, Osili Kamurai Yoga, Emuria Koliae, Maletosi, Itiatoslaka Kolonoko. Mheshimiwa Rais, nataka kukushukuru sana tena sana kwa siku ya leo, manake kila ukija hapa kwetu unakuja na baraka nzuri. Ulikuja wakati ule 2012 September ukisema tuingie chama ya URP na ukatuahidi utatujengea barabara ya lami, ukajenga. Ukaja kusema utatujengea TTI, ukajenga. Ukaja kusema ukazunguka hapa, ukafanya harambee ya kina mama, tukaenda Teso South na yale mambo. Leo umekuja kutuwekea maji. Yangu ni shukurani tupu. Osilu teni ebe esale de taraki tengeula kojeni ekote kilokit ekotiana emong jeto nini alama no gavana karibu.
Emulia Koliae. Emulia Koliae. Mheshimiwa Rais, mimi pia wacha nijiunge na watu wa Angurai kutoa shukrani kwako sana. Hii watu wa Angurai vile unasemanga ni watu wangwana, na wakizungumziwa wanasikia. Hata mimi kuna siku moja walinipimia kura, lakini vile nilirudi mara ya pili walinimwagia tu, walimwaga. Watu ni kuwafanyia kazi, na ndio mnaona mimi nikisema naenda kuongea na rais, wengine wananitusi, wananieka mambo mingi, lakini sisi tumesema rais ya Jamhuri ya Kenya ni William Samoei Ruto na gavana ya Busia ni Daktari Paul Otuoma kwa sasa, mpaka saa ile kura itaku. Kwa hivyo hii mambo ya maji nilienda kuongea na rais, nikamwambia mradi unakuja kutupatia, na mwenyewe amesema hapa, badala utupatie na tuanze kuhangaika, ongeza kitu kidogo tu watu wapate maji. Ukirudi hapa utakuwa unafungua mifereji ya watu kwa maboma. Na umesikia rais mwenyewe akisema ametuongezea milioni 200 watu wapate maji. Sasa mtu kama huyo si ni kusema tu shukurani. Kuna hii barabara kidogo hii ya Magoro Kakapel, sio barabara ya Magoro Kakapel. Mheshimiwa Rais, hii barabara ya Magoro Kakapel, na vile tumesema ile pesa yetu ya Kakapel ambayo ilikuwa inajaribu kukorogwa pahali, na umesema tukuje tufuate, so that tukimaliza Kakapel, barabara ya Magoro Kakapel pia ikuwe sawa. Sio itakuwa maneno mzuri. Mambo ya stima rais amezungumzia.
Hii watoto wetu wanatrainiwa hapa Katakwa, hii nini Kibit, tumesema rais anatafuta kazi kule nje. Na ndugu zangu, wacha niwaambie ukweli. Mimi sikuchaguliwa kwa chama moja na rais. Lakini rais alinipigia simu wakati nilichaguliwa, akaniambia, "Otuoma, tunaweza kufanya nini tusaidie watu wa Busia?" Sasa mtu kama huyo unaweza kosa kuongea naye? Si nyinyi ile kitu mmetuchagua mnataka tuwafanyie kazi. So mimi nimesema, Mheshimiwa Rais, pete kwa pete, tuko pamoja kwa hii kazi. Yeye ya mbele ni ya Mwenyezi Mungu, lakini hii watu wa Angurai ni watu wazuri. Hiyo maneno umeongelea, nafikiria vile unapanga panga hiyo maneno, vile unapanga panga hii watu watakuwa tu sawa. Asante sana Mheshimiwa Rais, Mungu awabariki watu wa Angurai, asanteni sana.
Pale tuko na ndugu yetu Bwana Ojaamong. Huyo Osia anafanya kazi kwa ofisi yangu. Huyo Osia anafanya kazi kwa ofisi yangu. Yule Omutia alikuwa anafanya kazi, huyu yuko hapa. Alikuwa anafanya kazi mimi nikiwa deputy president. Nimemkodesha kwa Rigathi Gachagua, huyo Riggy G. Wanafanya na yeye. Mimi nimebebana na ule mwingine. Si hawa watu ni vijana wenu wa hapa? Niendelee kufanya kazi na wao? Tuendelee kupangana na huyu Ojaamong. Mnataka Ojaamong aendelee na maandamano ama akuja afanya na mimi? Afanya na mimi? Awachane na maandamano? Huyo, wacha niseme kuna kitu Ojaamong. Let me say this. Bado naambiwa ya kwamba vile nilisema hapa. And I want to say this for the avoidance of any doubt. We have released in the last 1 month 62 billion Kenya shillings. Money for primary school, money for JSS, money for secondary school, for TVET, for universities, and 10 billion for bursaries for all our needy students. I want to ask as a directive, no education official, no education manager of any place shall demand for fees from any parent. The government has made its commitment. We have given enough money to make sure all our children go to school and they learn. And therefore, there will be no requirement by parents for them to pay any extra fees to anybody. Tumeelewana? Na mimi nasema hivyo kwa sababu kuna watu wako na kiburi mingi, bado wanauliza wazazi ati watoe pesa. Ndio mimi nataka niseme pesa ya JSS sisi tumetoa kama serikali, pesa ya primary school, pesa ya secondary school, pesa yote ya TVET na university tumerelease kama serikali ya Kenya, pamoja na pesa ya basari. Wabunge wako na pesa bilioni 10 ya basari ya watoto wetu wenye jamii yenye ziko chini wapate basari. Tunaelewana? Na mimi nataka niwaambie wale wote wako katika sekta ya elimu wawache mchezo. Mtu asiende kufanya ukora ati wanauliza wazazi, "Oh, pesa ya serikali haijafika, wewe lipa karo." Hakuna karo inalipwa. Tunaelewana? Mheshimiwa Ojaamong, salimia watu wa Teso.
Asante sana Rais. Leo tangu nianze siasa karibu miaka 30, leo ndio nimepata watu hapa Angurai imefurika kweli kweli. Kana viongozi. Kwa hivyo nasema.